Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Debe tupu haliishi kelele, debe tupu
Mtoto hatekeleki.
Kizungushe kiuno chako,
Ala!
ya wanadamu yasikutie joto.
Ha?
Achana nao.
Aha.
Ha.
Ya wanadamu yasikutie joto. Ndo hapo natuliza moyo.
Hapo sasa.
Moyo tulia, usijipe dhiki moyo. Mambo leo ni mtekerenyo. Hivyo basi.
Bao au kabla tuweze kujua safari yenyewe ilianzia wapi, tujue mpaka sasa mko wapi. Msenangu kwanza, tafsiri tu kwa Wakenya wasiojua Msenangu, watu wako huko Shimalavandu huko Mahoho, wengine wako huko Nyeri Karatina, wengine wako Meru huko, na maanake ni kibao kimevuma Kenya nzima Msenangu.
Sema kwe unibalani. Kwe unibalani na uya kwetu. Hiyo ni kusema nini?
Na ya Pemba.
Eh.
Msenangu, msena. Msena ni rafiki.
Aha.
Msenangu ni rafiki yangu.
Lugha gani?
Hicho ni Kirabai, kati ya zile kabila moja ya zile Mijikenda kule.
Aha. Mhm.
Sasa hii nilikuwa naimba kuhusu msenangu ambaye alikuwa anahama kutoka pwani kule anarudi kwao bara huku.
Mhm.
Anasema kwa heri bwana, mkae salama huku, mimi naenda narudi kwetu.
Biti yenyewe ni ya Kirabai.
Biti yenyewe ni ya Kirabai.
Aha. Tueleze kidogo kuhusu Pressman Band yenyewe.
Pressman Band ilizaliwa Mombasa mwaka wa 80.
Mhm.
1980. Tulikuwa tumemaliza shule ya secondary.
Wewe hapa hivi sasa.
Mimi hapa. Wakati huo nilikuwa niko na miaka.
Kwa hivyo wewe mwanzilishi
Mhm.
Tukaunda kwa sababu ya beach hotels kule Mombasa, watalii wengi huwa wanapenda burudani, wanakuja kuona wanyama, wanakuja kuogelea bahari yetu pale, na pia inabidi tuwapatie mziki wa Kikenya.
Mhm.
wa kiasili.
Ikabidi tukaunda bandi tukiwa shule, bandi vya kupiga piga beach. Mwisho tulivyomaliza shule, tukimaliza ma colleges zetu, tukaona ai, wacha tuingilie music kabisa and full time.
Mhm.
Lakini kukaja mtaliano mmoja kutoka Nairobi, alikuwa ameshikana na mzee mmoja anaitwa Batoli, walikuwa watatu shareholders wa kampuni ilikuwa inaitwa, walikuwa kona Foresta Magnetica Restaurant Nairobi, ilikuwa hapo Corner House. Sasa hii Corner House ukifika huwezi fikiria.
Mhm. Aha.
Walikuwa kuna discotheque yao nyingine inaitwa Visions, alafu na restaurant nyingine inaitwa Trattoria. Trattoria ndio bado imebakia sasa hivi.
Satori haipo. Mhm.
Walifunga Visions na Foresta.
Aha.
Yeye alikuja kutuiba Mombasa, huyo mzee wa Kitaliano akatuleta, anaitwa Gaetano Rufo.
Gaetano Rufo.
Akatuleta Nairobi 1989. Akasema nyinyi vijana wabaya sana nyinyi, njooni mu entertain watu Nairobi.
Al?
Tukaingia Nairobi, tukarekodi Msenangu na Weka Dogo na Kupenda, tukiwa mavijana vijana hapo, na
Mhm.
Ngoja, wewe ni Albert.
mimi naitwa Albert Shehi.
Mulikuwa wangapi?
Tulikuwa watano.
Ni kina nani hao?
Kulikuwa kuna mimi Albert Shehi napiga bass na naimba, kulikuwa kuna Willy Mwang'ombe alikuwa anapiga saxophone na kuimba, kulikuwa kuna Dasa Taura, yeye alifariki miaka 5 iliyokwisha bahati mbaya. Yeye alikuwa guitarist. Kuna Harry Dingo alikuwa anapiga keyboards na Risley Kago alikuwa drummer.
Hao wengine wako?
Mhm.
Na sisi tulikuwa cousins, wengine wote wako.
Mhm.
Lakini band tulizeeka tukawa naacha.
Sema mlichapa.
Aha.
Sikuchapa. Kila mtu ako sawa. Lakini unajua kukua inabidi na sisi wajua ubaya ili tulikuwa cousins. Sasa mkiwa mabinamu huwa kibiashara hamwendi mbali kwa sababu
Onyi wote kwa hiyo bendi mlikuwa macousins? Ala.
Sasa tulikuwa hatuwezi endelea mbali sana kwa sababu unajua mkiwa mabinamu na mnapata pesa kwa pamoja,
Wivu.
sio hata si wivu, mnajifungia.
Okay.
Ukipata 100,000 na mimi 100,000, mimi najua uko na 100. So nikiwa na shida na kukopa 50, hamwendi. Tukaona acha tuachane. Vile nimesikia mkiongea story ya Biblia hapa.
Mhm.
Vile Abrahamu aliwachana na Loti.
Mhm. Sawa.
Kila mtu akienda kivyake anapata baraka zake kivyake.
Aha.
Mimi nikaendelea na Pressman Band.
Mhm.
Harry Dingo akaanzisha studio. Willy Mwang'ombe alienda yuko London. Risley Kavu amerudi Mombasa. Dasa Taura bahati mbaya alifariki ugonjwa wa moyo. Hivyo ndo tunaendelea.
So bendi ilikufa ama iko?
Then.
Sasa band mimi ndo nimeshikilia Pressman.
Okay.
Kwa saizi naimba hapa Safari Park Hotel. Kila jioni nyama choma hapa.
Oh. Ah.
Hata jana nilikuwa huko jana usiku.
Ah, tumekuwa ah.
Ndio naona macho.
Mnaita jicho nyanya.
Sijali, mme ni kazi, mme ni kazi.
Wakula, kwa hivyo wakula vya Kitaliano pale.
Ah, kule nyama choma.
Kule nyama choma.
Italiano kule tulimalizana kitambo Foresta.
Kwa wale ambao pengine hamfahamu, yeye umesikia waanzilishi kiongozi wa bendi ya Pressman Band ambayo maarufu sana zama zetu miaka 80, miaka ya 90. Msenangu, nakumbuka kibao Weka Dogo na Kupenda. Ilikuwa hebu wape mstari kidogo.
Ilikuwa hivyo. Weka dogo na kupenda nikuoe uwe wangu.
Ama
Lakini sasa nimebadilisha sasa mtindo.
Nembo.
Tulikuja na hizo kina Kadogo ambazo zilianzisha style ya kapuka ambayo watu wanaita wanahitaji. Siku hizi vijana wameichukua wameifanya kwa beat international. Wakati tukianzisha hizo kina Kadogo, watu walishangaa hii ni beat gani ime. Unajua tulikuja kuharibu vile Wakongo walikuwa wamezoea.
Aha.
Rumba lile la Kongo tukaharibu. Lakini sana naona beat ya Kadogo imeendelea sasa, ndio beat vijana wanapiga saa hizi.
Okay.
sasa una zingine mpya kando na ile sasa vile mlitoka kwa mliwachana na wengine. Ulitoa nyimbo zingine mpya kando na kina Kadogo, ni kina Msenangu, ulitoa zingine mpya?
Wakati nimebakia peke yangu kwa hii Pressman, nilianzisha style yangu ya muziki naita Mtekerenyo.
Ala.
Ime
Tutakutekelea.
Tuna watoto hapa utatekelenya naona.
Sawa, ndio hivyo. Sasa nimeimba nyimbo kila Mtekerenyo na kupendea hivyo tu.
Burudika, fahamishwa na uelimike ndani ya Jambo Kenya.